بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Tukienda katika kitengo chingine, tunaingia katika alkhawfu thalathatu anwa'i. Hofu iko aina tatu. Jambo hili la uoga, maana kwa lugha nyepesi ukisema uoga ndio watu wanakuelewa, lakini ukitaja hofu kidogo baadhi ya watu wanaweza wasikuelewa. Kwa hiyo kitu uoga ama hofu imegawanyika sehemu ngapi? Tatu. An-naw'ul awwal, tuangalie kitengo cha kwanza ama sampuli ya kwanza ya hofu. Khawfu tabi'iyun, ni hofu ya kimaumbile. Ghariziyun, ambayo imekita katika mwili wa mwanadamu. Hofu ya kimaumbile maana yake hii mimi na wewe tumezaliwa nayo. Hakuna mtu ambaye hana hofu ya kimaumbile. Ka khawfi linsani minasabu'i, kama hofu ya mwanadamu kuwaogopa wanyama wanaoshambulia, simba, chui, ndovu. Hii ni hofu ya kawaida ya kibinadamu. Na hata katika hofu ya kibinadamu leo hapa tumekaa kama hivi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atokee mtu hapa from nowhere ambaye hatumjui anatokea wapi, sawa, lakini hana kichwa, kisha alafu atoe salamu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha aanze kutoa mikono, nani atasimama? Hiyo ni hofu ya kimaumbile, ni hofu ya kibinadamu. Tuelewana vizuri eh? Wa khawfi linsani minan nari, na kama mfano ya hofu ya mwanadamu ya kuogopa moto. Leo moto unapokuwa unawaka ndani ya nyumba, hujui umetokea wapi, una uwezo wa kutoka kama ulivyozaliwa. Tuelewana vizuri? Lengo ni nini? Unaokoa nafsi yako, hayo mengine ni baadaye. Hii ni hofu ambayo kwamba ni ya kimaumbile, kila mwanadamu yupo nayo. Walgharaqi, lakini pia kuna hofu mtu kuogopea mafuriko. Yale mafuriko yanapotokea, mtu ana hofu ya kawaida, lazima aogope kitu kama kile. Hadha la yulamu alayhi al-abdu. Sasa anasema hofu ya aina hii hakuna kiumbe ambaye atalaumiwa, haina tatizo lolote unapokuwa na hofu ya aina hii, kwa sababu ni hofu ambayo umeumbiwa nayo. Qala Allahu jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, an Musa alayhi salatu wassalam, kumzungumzia Musa juu ya sala na amani ziende kwake yeye. Fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha ile hofu ya kimaumbile, hofu ambayo ni ya kimaumbile. Sema Allah subhanahu wa ta'ala, fa asbaha fil madinati, akaingiliwa na asubuhi katika mji wa Masri, ambaye ni nani? Musa alayhi salam. Khaifa, akiwa na hofu, yataraqabu, ikiwa anajificha. Kwa nini Musa alayhi salam aliingiliwa na asubuhi akiwa ni muoga, akiwa yupo na hofu, anajificha? Wakati mmoja Musa alayhi salam katika matembezi yake alikutana na watu wawili. Mmoja anatoka katika upande wa kabila lake min Bani Israila, lakini wa pili anatoka katika upande wa kabila ya Firaun al-Kibiti.
Sasa huyu wa kutoka upande wa Musa alayhi salam akaomba msaada kwa Musa alayhi salam aweze kumsaidia kwa kupitia Al-Kibiti ambaye ni kabila la Firaun, anataka kumpiga huyu wa kabila la nani? Musa alayhi salam. Akamwambia, ya Musa, nisaidie bwana, huyu bwana anataka kunidhuru mimi, anataka kunipiga huyu bwana. Musa alayhi salam alichofanya ni kumpiga kofi moja. Tuelewana vizuri. Musa alikuwa ni mtu wa miraba 8, Sheikh. Mashallah, ni mtu ambaye alikuwa ana nguvu. Sasa Musa alayhi salam baada ya kumpiga lile kofi, fawakaa al-Kibitiyu ala al-ardi mayita, Kibiti pale pale alianguka aliyakuwa amekufa. Tuelewana Kiswahili? Lakini Musa alayhi salam hakuwa na kusudio la kumuua Al-Kibiti, alikuwa anataka kumtia adabu tu, lakini ikawa Allah jalla fi ula amejalia kofi lile likawa ndio mwisho wa safari yake ya maisha. Sasa ikawa habari ile ya kuua anayejua ni yule bwana aliyesaidiwa na Musa na Musa mwenyewe. Tuelewana Kiswahili hapo sasa. Sasa Musa alayhi salam tayari kawa amejenga hofu juu ya yule bwana aliyempiga kofi akafa. Sijui Firauni na jeshi lake wakipata hizi habari kama mimi nitasalimika. Hiyo ni hofu ya kimaumbile, hofu ya kibinadamu. Sio watu wanaona vizuri hapa? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema Musa aliingiliwa na asubuhi akiwa yupo na hofu, ikiwa ni mwenye kujificha. Na kweli baada ya habari kumfikia nani? Firaun, mambo yaliharibika shekhe. Na zilimfikia vipi habari hizo? Musa alayhi salam wakati mwingine kwenye mihangaiko yake ikiwa anatembea hivi, akamkuta yule yule bwana aliyomsaidia ana ugomvi na mtu mwingine wa Firaun. Akamuomba msaada Musa alayhi salam amsaidie tena. Sasa Musa akaona, huyu bwana hapana, alinisababishia yule nikampiga kofi akafa, eh? Tena leo omba msaada nimsaidie kwa mtu mwingine. Bila shaka huyu mtu yeye ndiyo mshari, yeye ndio mwenye matatizo huyu. Sasa Musa alayhi salam ikawa ni mwenye kumtolea jicho yule bwana aliomba msaada kwake. Yule bwana alipoona hili jicho sio la kawaida, akaona hapana, kile kichapo alichokula mwenzangu akapoteza maisha, huyu bwana akisema atanipiga kofi na mimi nitakwenda hapa hapa. Akamwambia Musa, hivi unataka kuniua kama ulivyoua yule mtu siku ya jana? Sasa yule mtu wa Firauni pale Al-Kibiti mwingine alikuwepo, aliposikia zile habari, basi habari ikawa ishaumia hapa. Al-Kibiti yule alikwenda haraka kwa Firauni akamwambia, una habari, aloua yule Al-Kibiti ni Musa. Musa alikaa, ndio pale Musa ikawa ni sababu ya chanzo kuondoka mji wa Misri. Tumeelewana vizuri lakini. Kwa hiyo hii al-khawfu tabi'i ni hofu ambayo kwamba ni ya kimaumbile wala haina makosa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalia Suratul Qasas aya nambari 18. Lakini idha kana hadha al-khawf, lakini ikiwa hofu, ikiwa aina hii ya uoga, sababan litarki wajibin, ni sababu ya kuacha jambo la lazima, au fi'li muharrami, au hofu itakupelekea ufanye jambo la haramu, fahuwa haramu, hofu hiyo itakuwa kwako ni haramu. Hofu ambayo itakupelekea uache ibada ya Allah, hofu ambayo itakupelekea ufanye jambo la haramu, hiyo ni hofu ambayo haifai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano leo kuna watu wengi hawafungi mwezi wa Ramadhani, ni kweli? Kuna wanaume wengi hawafungi, na huo ndio ukweli, na baadhi ya wanawake pia hawafungi. Mwezi wa Ramadhani umeingia, unawaona wanaume wale kwa nje ni kama watu waliofunga, kumbe anajua na yeye na mke wake nyumbani kwamba hawafungi, wanakula.
Ni kitu gani kinachowapelekea leo mpaka wale watu wasifunge ibada ya saumu? Ni hofu ya kuiogopa njaa, ama sivyo? Anaiogopa njaa, Sheikh. Sasa hofu ambayo itakupelekea wewe umuasi Allah subhanahu wa ta'ala ama ufanye jambo la haramu, hofu kama hii ni haramu, haifai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Allah jalla wa ala fi kitabi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, innama dhalikum shaytan, hakika si vinginevyo huyo ni shaytan, yukhawifu awliyaahu, anawatia hofu wafuasi wake. Fala takhafuhu, msiwaogope hao, wakhafuni, muniogope mimi Mola wenu, in kuntum mu'minin, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Hiyo ni suratu Al Imran aya nambari 175. Kwa hiyo bila shaka tumeona ya kwamba hofu ambayo itakupelekea katika kumuasi Allah jalla fi ula, hofu ambayo itakupelekea katika kulifanya jambo la haram, basi hofu hiyo ni haram, haifai. Na utakapo kuifanya na kuwa nayo, maana yake unajikusanyia dhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.